Mwenyewe yuko humu ndani amependeza kweli kweli, handsome boy, handsome we, yani ameingia hapo
Madirekta wanaanza kututisha sasa. Sasa Forex vitu gani hivi sasa? Kama Mr. Flavor.
amependeza, yani anaenda na hapana, jinsi ambavyo soko linatutaka na yeye yuko hivyo hivyo.
Kama Mr. Flavor.
That's really good. Umependeza sana.
Asante sana.
Safi sana, umejidesign mwenyewe.
Yeah.
Okay, that's really good. Muonekano kama huo ndo how much?
Haizidi $100.
Okay, $100 ni kama shilingi ngapi? Wewe umesoma.
$100 kwa haraka haraka, kwa hesabu za haraka haraka, mimi ambaye mlinilipia hela nyingi shule, ngoja nipige hesabu hapa.
Tumia ada, tumia ada, tumia ada.
Milioni 2 point something.
Ni kama milioni 2.5.
Safi, safi, inapendeza, inapendeza. Watishia watu. That's really good. Unanukia vizuri. Unakaa unatoa utafanya utahitaji kufanya interview na mtu kama huyu. Utakuwa nakujibu maswali yamenyoka namna hii.
Na hizi pete hizi zenye vichwa vichwa hivi toxic hizi biology kule shule tulikuwa tunasoma.
Kipigwa ngumi moja.
Hizo ni nini hizo?
Ai, urembo tu. Yeah.
Mafuvu ya watu urembo kweli.
Ah, urembo tu ndugu yangu.
Na hiyo bei yake?
Ah, randi 300, randi 300, randi 300, 300.
Randi kwa South African.
Kwenye dola ameona kidogo hesabu ziko chapa, tupeleka South. Atuvuruge au vipi? Kwa haraka haraka. Mimi taarifa ambazo waga napewaga, umeona kama hivyo ukiwa unavaa hizo pete hizo za hivi zenye wanasemaga na lady eyes.
Yeah.
Kuna kitu kama hiyo.
Leta vitu kama dini fulani hivi, eh? Kwamba
Umeona hivi vichwa hivi watu wanaanzaga Freemason sijui ni nini.
Chef Folex. Ankajua Chef Folex kwamba anaweza kasoma nyota yangu hapa sasa hivi.
Unajua zile. Kwa hiyo kwako wewe hii iko vipi? Una mlengo gani kwa kuvaa hiyo?
Ah, mimi ni kama urembo kiukweli.
Okay.
Yeah, hamna chochote. Ni urembo tu.
That's good.
Mambo ya imani ni lichi.
Karibu sana Planet Bongo.
Asante.
Karibu sana EastAfricaRadio. Ni mara ya kwanza kufika, eh?
Yeah.
Okay, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, feel free.
Sayarini.
Tunapiga story, mambo yanakuwa mazuri sana.
Hamna no.
Hivi Folex, it's Folex, eh? Maana yake yani jina lako ni nini?
Yes.
Kwa sababu nikahisi basi kwa vile sisi watu wa Dar es Salaam hatuwezi kusema L na R, tukasema ilikuwa ni Forex, tukasema ni Folex.
Ah, cha kwanza jina langu ni Fole. Ile X ilikuja baada ya mitandao hii.
Okay.
So kuiandika ikaniambia tayari kuna majina mengine. So nikaiongeza ile X. Ila Fole ni jina langu.
Fole ni jina lako kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ukaamua kuunganisha wewe Forex.
Yeah. Kwani ina maana mbaya?
Unyama. No, mimi nilikuwa najua watu wa Dar es Salaam tumeshindwa kutofautisha L na R, ndio maana tukaweka Folex.
Hamna.
Poleni sana.
Kwa upande wako nataka tuanzie sehemu moja. Madirekta wamekuwa na ile wanasema kwamba mimi hapa nikishoot na fulani, wanangu wote mnikamati. Kama ambavyo alifanya director Ivan akisema kwamba akishoot na bwana Nasibu hamna wa kumweza.
Ndio.
Anskana pia kuna time alisema kwamba kwa sasa hivi hamna anayeniweza kwa sababu mimi nishapiga ma hit song kibao. Unajua zile. Kumbuka kuna hiyo kuvimba kwa director baada ya kufanya tukio fulani.
Ndio.
Kwako wewe tukio lipi ambalo ushalifanya au unategemea ukija kulifanya au kushoot hiyo video ya mtu huyo basi sasa kibongo bongo sasa ni kuweka shida chini na kutupa mikono juu?
Kwa mimi kiukweli sijajiwekea hiyo scenario, lakini kwangu mimi nilikuwa sikuona ugumu wa director fulani kusema, kwa sababu hizi level watu wengi washazifanya.
Yeah.
Sababu ukisema labda kushuti na fulani utakuwa mkubwa kuliko fulani ni uongo, kwa sababu ni nafasi hizi pia. So unaweza ukasema mimi nikishuti na Lichi ndo nitakuwa hapo, lakini huyo Lichi kashashuti na madirector wengi pia, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaweka kimo cha huyu, kumbe haiwezekani. Yeah. So kwa mimi hatujafika ile, mimi natamani wasanii wa nje waje tufanye video watufuate. At least naweza nikasema kuna hatua fulani nishaanza kuipiga kwa upande wangu mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwamba kibongo bongo hapa unaona nei.
Kibongo bongo hizi rekodi kila mtu anazivunja kwa wakati wowote. So hata mimi naweza nikasema nimeshuti na Nasibu au na Zuchu, ila watu bado wanaendelea au wataendelea kushuti na watu wengine pia, sababu hii ni biashara, akija mtu atashuti naye, kwa hiyo itakuwa rekodi yangu ishavunjwa.
Yeah.
So natamani nifanye kitu ambacho Ansi hajafanya, Kenny hajafanya, fulani hajafanya, na mimi nionyeshe kwamba bwana Kisi Brown kaja akashuti na mimi Kisi Brown.
Oh yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa so naweza nikasema nimetengeneza, nimepiga hatua moja. Kama Simba na Yanga ikifika nusu finali kwengo hiyo na ya hao wamepiga hatua.
Oh yeah.
Yeah.
Now I know.
Now I know.
Nzuri sana.
Ndio maana anaweka rasta, kumbe anaona kabisa.
Imekuwa si rahisi sana kwa kizazi ambacho nakifanyia kazi, nazungumzia masuala ya director, kupokezana vijiti, kwa maana ya wale wakongwe ambao walitangulia kuweza kuwapokea vijana wapya moja kwa moja.
Ndio.
Nimeona umeshirikiana na Adam Juma, moja kati ya wakongwe kwenye tasnia.
Ndio.
Feeling, experience na vitu vingi ambavyo umevifunza au umejifunza kutoka kwa Adam Juma ni vipi? Unaweza kushare na sisi pia. Na imekuwa rahisi kiasi gani kwa wewe kushare naye?
Cha kwanza kwa mimi underground au upcoming ilikuwa ni somo kubwa kwangu, kwa sababu unajua kumwendo star au
Yeah.
Yeah.
mtu ambaye unamuona kwenye simu au kwenye TV ni kiukweli inakuwa ni ngumu. Huyu ndo Mario, huyu ndo fulani. Kwa hiyo alipokusanyisha akamwambia, cha kwanza wewe ndo boss wa hii kazi. Huyu ni mteja tu, lakini wewe ndo boss. So hata video ikiharibika ni wewe. Cha kwanza kuwa mkali kwenye hili.
Yeah.
Yani fata miongozo yako uliyoandika kwamba bwana, muda fulani kitu fulani vaa mpaka saa ngapi ufanye hivi na hivi. Kwa hiyo kwanza hilo ndio somo kuu. Vitu vingine ni vya kiufundi zaidi. Yeah.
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 Kwa hiyo kuna wakati kama video unataka hiyo hivyo, lakini kuna wakati msanii anakuja na video yake anayoitamani, like mimi nataka scene hii na wewe unataka scene like mimi na shoot na Mario aibu bwana, mimi sijaipenda, nataka turudie tena. Inakuwaje hiyo kumwambia kwamba mimi hii hapa sihitaji?
Hapo kiukweli ndo inakuja sasa bwana, script inasemaje? Script inasema shati jekundu. Kwa nini umekuja na jeupe?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo hii video ikiharibika kiukweli tajiri ni wewe.
Sawa sawa.
Ya sababu ilivyo video ikiwa nzuri ni sisi. Ikiharibika ni director.
Ndio.
Ila mtu hawezi bwana changamoto ilikuwa msanii ni mbishi. Mtu hawezi jua, ushaharibu.
Itakuwa ni mbishi.
Kwa hiyo atafanya video ijayo anatafuta director mwingine, wewe tusubiri pembeni.
Yeah. Oh yeah.
Ya lazima uwe mkali na kwenye kazi yako pia.
I see, vizuri.
Nzuri sana.
Na inapotokea umeshoot kwa mfano tuseme na Diamond Platnumz, umemaliza naye kushoot alafu ngoma inayotoka akashoot na mtu mwingine, kwa sababu nyewe wenyewe nadhani mnajua kwamba uwezo ni mkubwa. Mbona kama hapa kuna gap fulani hivi ambayo nimepigwa jamani, video yangu niliyofanya naye mbona kama vile haina ukali wa namna huu na vitu vingine kama hivi.
Yeah.
How do you feel? Unakuwa unajisikiaje? Lakini ni kitu gani ambacho unakuwa unachukua kwa video ambayo inakuwa imefanywa alafu unaiona kabisa kama mbona mimi kama vile sikufika level hizi hapa?
Cha kwanza kama mfanyabiashara inabidi ujue kwamba wewe unauza maji, kuna mwingine anauza juisi huko.
Yeah.
So lazima ujiandae kwa kisaikolojia kwamba wow, kanibadilisha. Kwa nini kanibadilisha? So kwa mimi kwa hapa Bongo kiukweli level zetu nyingi zinafanana.
Okay.
Yeah. Labda kwa wanaokuja, lakini sisi ambao tuko juu level zetu zinalingana.
Sawa sawa.
Tunatofautiana baadhi ya vitu ambavyo ni siri ya mtu. Yaani Ansi ana ukali wake engo fulani, Kenny ana ukali wake engo fulani, Ivan ana ukali wake. So lazima kuna mara nyingi wanavyotubadilisha waga watutengenezea ile challenge. Yaani tu ili akikupa next audio kwamba na wewe muonyeshe wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inatuongeza jinsi ya kufikiria jinsi ya.
Wonders.
So inatupandisha pia.
Yeah.
Ya, pia na hicho ndio kitu sababu mimi sipendi eti video ya kwanza huyo fole, ya pili fole, ya tatu fole.
Kwa mfano hutaki hela.
Kiukweli
Kwa video ya kwanza kitu si ni hela. Ya pili akija kushoot kwako si hela au ni vipi?
Au unaona watakuzoea? Au unashuti bure?
Sio hela. Challenge kwenye kila kitu ni msingi sana kiukweli.
Oh yeah.
Inakukimbiza. Unaweza ukafika engo ambao ungekuwa peke yako singefika kiukweli.
Yes.
Yeah.
Si ndio? Mimi nataka tuongelee video ambayo umeshoot recently hapa, ninga nazungumzia video ya Da Nandy akiwa na Mfalme King Kiba. Shout out kwao kwa sababu ni ngoma kali sana na video umeitendea haki sana.
Asante.
Wewe ni director kwenye ile ngoma au vipi? Script kila kitu ilikuwa ni kwako na au mlishirikiana kwa pamoja?
Kwa video ile kiukweli script ni ya Nandy.
Okay.
Yeah, yale kwa sababu alinishtukiza. Alinifuata bwana Fole, mimi nataka nishoot kesho. Ha? Kesho Nandy? Nyimbo gani da? Sijui hata kama ni remix kiukweli, ngoja sijui kama ni kuna hali humo.
Okay.
Hii no trend TikTok? Yeah, kaambia hii. Kesho. Ya, wapi Tandale? Kaambia Nandy Tandale. Hata kama ni una haraka kiasi hicho. Bwana ila hiyo nyimbo tuko wawili. Na nani na Ali? Nikamwambia Nandy uko serious. Video shoot kesho. Ah, ila tayari nina script. Hapo at least kazi imekuwa kidogo rahisi kwamba okay, script ikoje?
Yeah, pressure ikashuka kidogo, yes.
Cha kwanza nataka niendeshe basi pikipiki. Jamaa umekuja kuendesha pikipiki, unajua? Ndio najua. Haya, sawa. So ilikuwa script ni yake. So mimi nimeprotect mawazo yake.
Yeah.
So vya kuongeza ni baadhi ya nini afanye, nini avae. So mimi nilicho change zaidi nikamwambia Nandy, kwa hii nyimbo unaotaka kushuti Tandale ni uongo. Pia hii nyimbo haijatoka na unataka iwe surprise ya Alikiba yupo. Cha msingi twende labda Kisarawe, at least kule kuna watu wachache Pia hawapo kwenye mitandao.
Sasa.
Kwa hiyo hata ikitaka kuvuja haitovuja kwa asilimia ile, itavuja tu Facebook.
Pole kumbe akili zake.
Kwa Facebook fresh.
Ya hapo kwenye mtandao.
Ile ikivuja TikTok kwa Insta ni shughuli ishatoka hiyo.
Ndio. Kabisa, kweli kweli.
So akakubaliana na hilo. Kwa hiyo saa ngapi? Niambia wewe tukutane saa 4 Kisarawe. So tukafanya. Ya, namshukuru Mungu ikaenda ilivyoenda.
Si ndio?
That's good.
Nataka nifahamu kitu kimoja.
Haijavuja kokote. So Facebook alikuwa sema pole, sisi tuko safi.
Iko fresh, si ndio? Sasa kwenye ile video mimi nilikuwa nikiangalia, mimi na kamati yangu ya off-air, kuna baadhi ya vitu tulivyogundua pale.
Yeah.
Kuna sehemu ambayo Nandy alikuwa anataka kumlisha ndizi Alikiba. Kiba akakataa kulishwa, akamwambia nivunjie. Hiyo ilikuwa ni vipi? Yaani uliuliza kwa nini Kiba alikataa?
Richi jamani.
Au kuona kwa kipande? Kama hujaona sema nikuonyeshe.
Basi, basi.
Script ilikuwa inasema nini?
Yaani Kiba ile ndizi, unajua ndizi kishamenywa vile nini, Nandy anataka kumlisha Kiba, amekaa kwenye ile wheelchair.
Ndio. Wheelchair.
Kiba akakataa, staki hivyo, ivunje ndo nilishe.
Okay.
Mimi kiukweli script ilikuwa nasema Nandy mlishe Kiba ndizi.
Oh yeah.
Kukataa sijui kwa nini. Sasa ni swali la hali. Kwa nini alikataa? Yeah. Sio mimi tena.
Ndio.
Ila mwisho siku alikula, si ndio?
Baada ya kuvunjiwa.
Baada ya kuvunjiwa, yani ile
Baada ya kukatiwa.
Basi wamefuata script.
kumlisha alikataa.
Yeah.
Alikula hali.
Location kuuliza kwa nini alikataa kulishwa mzigo mzima.
Mimi mwenyewe kile kitendo nilikipita kwenye editing kiukweli. Leo nikushuti naona tu mbona mtu kala ndizi.
Imekuwaje?
Noma sana.
Noma sana. Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwako na 2022 pia. Umefanya videos nyingi sana.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kukupa nguvu ni mara baada ya Diamond kukusifia kwamba ni moja kati ya directors ambao mnaweza mkafanya kitu kikubwa sana katika bajeti ndogo.
Amen.
Aliweza kushoot video na akashare kwenye mitandao yake ya kijamii. Nitaka nifahamu ile kauli ilikupa picha gani, kwa sababu alisema kwamba wewe ni director bora kwa mwaka 2023 na akatumia kigezo cha kwamba tu unaweza ukapiga shot kali hata kwa 200,000 tu. Ile ilikupa picha gani?
Nasema mimi kiukweli alicheza kwenye fikra zangu. Angalau ile clip nilikuja kuiona baada ya video hata miezi mitatu kutoka. Sio na peruzi peruzi kwenye simu ndo nikaiona.
Ukakutana naye ile.
Lakini mimi kiukweli binafsi director bora sio gharama za video.
Yeah.
Ya, iko hivyo, yani kitu ambacho utaportray kwenye video ndio itaonyesha kwamba huyu mtu ana ukali gani, ana ubora kiasi gani. So nikawaza huyu jamaa kawaza hichi ninachokiwaza. Kiukweli kinipa nguvu kwamba sio hela, angalau kitu anachosema kwamba ni bei rahisi cheap, lakini cheap yake yeye ni unazungumza dola 50,000, dola 30,000, kiukweli kibongo bongo yeye ndo anazitoa sana.
Oh, yeah.
Inawezekana mwingine anazitoa lakini anatoa kwa mwaka mara moja au kwa mwaka mara mbili.
Safi sana.
Maliza na nani?
Yes, kwenye ubunifu wa location nilikuwa nataka nizungumzie. Hata mpeni taarifa ya kwake Divoice nimeona alofanya na Mbosso.
Yeah.
Nimeona ameweza kutumia location ambazo watu hawafikirii kabisa katika zile level. Kuna ile John Kijazi Interchange pale Ubungo.
Yeah.
Ameweza kutumia ile location pale, lakini pia kuna msanii mmoja ambaye simtaji, location pia alishawahi kuitumia ile.
Nani?
Namzungumzia nani, Mapopo ya kwake nani, video.
Mavokali.
Amen so.
No, ya Damian So.
Okay.
Ile location imeweza kutumika. Ulikuwa unafikiria kitu gani kwa locations kama zile ambazo watu wanazichukulia poa na mnazifanya katika ukubwa huo?
So huo ndo tofauti.
Yes.
Yeah, hiyo inawezekana ni sehemu ya siri yangu ambayo unataka kuitoa hapa sasa hivi.
Uganga wa pole uko hapo.
Share experience.
Inawezekana uko hapo. So naomba uishie hapo hapo ndugu yangu.
Uganga wa pole uko hapo. Kwa nini lakini? Pia magic kwa nini bwana? Uganga wa pole uko hapo.
Tunaibua mambo ambayo hayataki kuibuliwa.
Sababu kwa naweza nikakupa ukasema naweza nikakupa kwamba video nzuri.
Yeah.
Kwa nini tunasema hii video ni nzuri?
Yeah.
Cha kwanza tuna ili macho yako na nafsi na moyo ushtuke, ni kitu ambacho hujakiona siku nyingi,
Ni kweli.
Yeah.
si ndio? Watu wasema wow. Mfano labda wewe hujaiona birika siku nyingi, so nikionyesha utaona kuna feeling fulani nitakuchota enzi zako za shule.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uipende video yangu, hata vikiwa viwili katika kwenye video, vikiwa viwili tu hapa, birika na bao, birika na chemli. So macho yanapenda kuona kitu ambacho yani hajakiona siku nyingi. Hiyo ndio video nzuri. Ndio wao waga wao.
Okay.
Ila video nzuri kusema lichi cheni sijui nini, mwingine anaweza kuona kavaa mdoli tu.
Ila sio ila.
Sio kwamba ni video nzuri.
Jibu mashtaka umevaa mdoli.
Folex, nataka tuongee kitu kimoja. Kwa upande wako wewe, kwa namna ambavyo unaona game ya directors kwa Bongo inawaheshimisha au mnachukuliwa baridi sana?
Ndio.
Kwa sababu nasema hivyo, nimeona tulikuwa tunaongea hapa, video ya Zuchu imefikisha viewers milioni 100 au vipi, shout out kwao.
Yeah. Wameua sana.
Lakini kwenye mashavu pale anapewa producer wa ngoma na bosi wa ofisi, director alihusika kupiga huo mkono ulioleta hizo viewers milioni 100 hajapewa shavu wala nini. Kwa director ni kama kibongobongo, mnachukuliwa baridi, yani baada ya kumkabidhi msanii chupa, kila mtu afanye shughuli zake.
Mimi nafikiri makosa yanaanziaga tunapoanza kabla tujapokea hela yao. Yeah, hapo ndo makosa. Sababu sisi kiukweli tukishalipwa tumemalizana. Uniposti, usiniposti, unitagi, usinitagi, tushamalizana.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kosa lakini pia hakuna kosa.
Yeah.
Kwa sababu tulishamalizana, sio?
Sawa sawa.
Au kuna kosa hapo?
Ulishapewa chako, hakuna negotiation yoyote.
Ushapewa chako. Ila kwa upande wa maproducer wana mikataba mingi.
Sawa sawa.
Bado waga wengine wanachukua pasenti 5%, 10%, ya iko hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukasema bwana, kwa nini hajamtagi? Mlikubaliana?
Sawa sawa.
Si ndio? Pia kingine kwa swala hilo mimi kiukweli mbona nimeona Kenny kaposti
Kajipa mashavu.
posti na Zuchu ka comment pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hamna kilichoharibika. Au issue kwa posti kwenye nini?
Unahisi kuna umuhimu pia wa directors na nyinyi kuwa mnaingia makubaliano ya percent? Kwa sababu chupa, mimi naamini audio itaingia kwenye platform mingi kweli, lakini video ile mfumo wa visual pale nao unakaa muda mrefu kichizi, yani atapigwa kwenye tinga nambari uno kwa vijana wapi, miaka nenda miaka rudi, liko pale. Kama director hawezi kufanyiwa hivyo, producer anaweza kufanya hivyo kwamba kila kopo linavyoendelea kuingiza maokoto na yeye anachukua kila siku. Kwa nini director na yeye video inavyozidi kuingiza maokoto na wewe usichukue kila siku?
Na mimi okote. Yeah, ni sawa, hiyo ni nzuri.
Yeah.
Sasa upo tayari kufanya discount?
Okay. Kama nikija kushoot video kwako unipunguzie ili unapata hizo.
Nipunguzie ili uziokote hizo. Si ndio? Sababu ila kidunia mimi nafikiri sisi tukioga tukimalizana tumemalizana.
Ikibuma video.
Sisi hapa madirector. Ila sasa tunaweza tukatengeneza mfumo, maana sheria zipo kwa ajili ya kuvunjwa. Unaweza kutengeneza mfumo na mtu, bwana, mimi nakushutia video milioni 1.
Ni kweli.
Ila kwenye namba zako kule na mimi naokota. Hiyo inawezekana. Ni makubaliano tu.
Pole mimi hata sikushauri mwenzangu.
Kwa maana yake umaskini, kwa umaskini ndio unafanya madirector wanashindwa kuwa wanaokota mfululizo kwamba kila siku, kwa sababu producers anaweza akachukua laki 3 yake baridi kopo hilo. Kila siku tutakuwa tunaendelea kuokota hela miaka nenda miaka rudi.
Kila mwezi, kila mwaka. Hivi ni kila siku, kila Rich, tafadhali usimuingize mkenge for tafadhali sana.
Kila baada ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu.
Una
Rich.
Nakupa hiyo.
uhakika?
Kila baada ya miezi milioni inatoka.
Rich. Pole mwenzangu, hata tumalizane. Nimekushutia video mwenzangu.
Bwana.
Sema labda inakuwa kama kamari.
Watu wanaondoka wadogo sana watu.
Kwamba
Watu wanaondoka wadogo.
Hivi kuna kitu mimi nataka nipate experience yako kidogo.
Na.
Pale ambapo video inakuwa ina trend, ama yes kama ida ina trend hivi ndio ambavyo watu wanazidi kutafuta kutaka kufanya kazi na wewe. Au inakuwa vipi?
Sasa challenge ilivyo. Trending ni ya msanii.
Okay.
Yeah. So inawezekana akawa anatafuta.
Kwa sababu mtu anaweza akawa anapenda picha like akapenda picha like hii mandhari nzuri, colors zimemixiwa vizuri, so I would love to.
Sababu trending inasababishwa na vitu vingi.
Okay.
Inawezekana audio ndio inapeleka video. Sio video inapeleka audio. So kama nimeboronga na video ni mbaya, nafikiri mtu anaweza asikutafute. Mimi nafikiri ubora ndio unasababisha mtu utafutwe.
Okay.
Yeah.
Ile quality ya
Sio trending ya video. Yeah.
Ubora wa kazi ya audio ama ubora wa kazi inavyoonekana?
Ubora wa video.
Ubora wa video. Okay, sasa ndani ni video kali, yani ina ubora. Jinsi pale ilivyo ndivyo ambavyo watu wanazidi kutafuta kufanya kazi na wewe.
Ni hivyo hivyo.
Okay, basi tajiri hauna baya.
Simu zinaita sana.
Tajiri hana baya.
sasa unasema ile misuko aloweka hii, anajua, yani unajua kabisa ukipiga simu ukimwona director alivyo, unywele kubadilisha kodi alizovaa milioni 2. Kwa hiyo unajua kabisa video kushoot vipi.
Aise. Hivi alafu pia leo ni jana wakati unaongea na producer Grayson Gideon alikuwa anapewa wasifu CV ya Forex ni nani, vijana wako vizuri.
Ndio. Kaka na kubrandi. Maokoto yangu nipe hapa.
Manager kujitegemea.
Vizuri. Yani kaorodhesha ja. Nikasema hivi ina maana bado tuna wimbi la watu ambao wanapenda audio kuliko kuangalia video. Kwa sababu alisema mimi ni mtu wa audio sana bwana. Video sio sana. Hiyo iko vipi?
Mimi nafikiri hao watu wapo. Cha kwanza sababu audio ina sehemu nyingi ya kupatikana.
Yeah. Sawa sawa.
Yaani video ina sehemu chache za kupatikana. Hata applications za video ni chache. Utaambiwa YouTube, Vevo na TV.
Yeah.
Ila audio ma application ni mengi, sehemu zinazopigwa ni nyingi. Yaani zimetapakaa. Kwa hiyo nafikiri hao watu wapo bwana. Yeah.
Sasa CV yako imeshiba sana. Nilikuwa namwambia Grayson, umepiga umechelewa. Umepiga da. Umepiga wandewa wanaingia kakaangu. Sijui unaelewa?
Piara umeingia kazini.
Yaani CV lako zito, ushapiga sijui 100 imeenda viral kichizi mzee wangu.
Ndio.
Ndio.
Kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye akipita kwenye hizi YouTube kuangalia, akipita kwenye ma platform akaangalia machupa yalivyo makali vile, anaamini kibongo bongo unaweza kawa umeingiza fedha nyingi sana. Niliona by the way Nigeria, niliona TG Omoda alisema kwamba ukiona video yake sasa hivi imeanza na ile logo ambayo ina kama gold hivi, ujue hiyo sio chini ya bilioni.
Babeki.
Video ya Folex ili tujue maokoto yamemwagwa ya kutosha. Tukiona nini kwenye hilo chupa?
Ukiona moto.
Folex shot it, au sio?
Noma.
Hatari sana.
Inakuwa ambayo inakuwa imeanzia bei gani? Yaani imevuka kwamba kuanzia hapo kuja huko sasa.
Hapo ukiona video sio chini ya milioni 30.
Okay.
Yeah.
Moto unakuwa upo wapi? Au moto tu ukiwaka kwenye video?
Au mwanzo pale. Pole, tuambie basi.
Upo hata kwenye wandeo wa mwisho pale.
Ah.
Au unapambana inavyoanza tu ile video unapambana.
Safi.
Na moto.
Wewe napambana
Hiyo sio chini ya
Kuna moto.
ni bonge moja la video.
milioni 30.
Sio chini ya milioni 30. Na invoice zake zipo.
Ile 100 haina ile.
Ah.
100 ipo kwa sababu ni video ambayo imeninyanyua kiukweli.
Hapo uliweka moto.
Kwa respect.
Napambana bonge moja la video.
Moto.
Hey, bana shout out kwa Folex, eh.
Mlipigia Iringa?
Ai.
Ya Mafinga Iringa.
Yani so clean. Yani sehemu ambayo sijawahi kuiona kwenye macho. Safi sana.
Nakuelewa sasa.
How was it kushuti Iringa ilikuwaje kuwaje? Yaani experience ya kushuti Iringa.
Subiri, subiri. Tuna dakika ngapi tu hapa? Hebu piwa njoo. Huyu kijana wa Iringa basi ukiongea Iringa hutomaliza.
Kwa udogo tu.
Umemgusa nyumbani.
Kwa udogo tu.
Baadaye atasema.
Umemgusa nyumbani.
Baadaye atasema.
Tujue baridi la kule na Zuhura ilikuwaje?
Uzuri wa Planet Bongo tunatoa inspiration pia kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye career yako ambayo unaifanya.
Yeah.
Nataka ushare kitu kimoja kwa watu ambao wanataka kuwa kama wewe pengine kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Wakati tunajitafuta tunafahamu tunapitia mambo mengi sana. Kufanya kazi na A-list mpaka wanakuamini, nazungumzia A-list artist mpaka wanakuamini. Hapo katikati kunakuwa kuna story nyingi kwamba lazima upige machupa bure sana, ufanyaje mambo yawe mengi. Kwa upande wako ilikuwa ni rahisi kiasi gani ama imekuwa ni ngumu kiasi gani? Na je, kweli kuna hizo kuwashutia videos bure ili waweze kuamini wakati mwingine?
Sasa
A-list artist inazungumzia
Diamond anataka ashutiwe video bure na Folex.
unajua kila
kwamba mimi nitakupa tag, mimi unajua namba nyingi sana, nitakumention pale tutatokea.
Takupa platform.
bure, kwa sababu bure si dhambi, kwa sababu kiukweli unayemtaka ana namba.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo namba inasababisha wewe uonekane, hakuna mtu anayekujua.
Yeah.
Angalau mimi sikupitia kwenye hizo bure, kiukweli namshukuru Mungu, lakini kama unaona mtu anatija kweli, nikifanya naye hii bure hii naondoka, kiukweli piga naye.
Yeah, fresh. Na ishatokea pia.
Sijui mi bure yangu sio bure bure. Yaani bure yangu lazima tu bwana, hili gari tunalipataje?
Ilikuwa ya nani na ya kiasi gani?
Sasa.
Vifaa tunapataje?
Yeah.
Sasa.
Hiyo ndo bure yangu. Inawezekana mimi kiukweli ni sina yani director fee haipo kwangu,
Oh, yeah.
Yeah.
lakini lazima baadhi ya vitu lazima tuvilipie.
Yeah.
Yaani sijawahi kufanya ile bure bure, namshukuru Mungu sijapita kwenye engo hiyo.
Safi.
Yeah.
Yeah.
Naomba tumalize kwa hili.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini hatuna wasanii wa hip hop rappers ambao wana uwezo wa kumanage hiyo kushoot video ya dakika 3, 4, 5 milioni 30? Ila ukiangalia huko unajua, ukiangalia sijui kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Nasibu, kina Ali, unaambiwa kabisa mavideo yamechukua hela nyingi kichizi. Sijawahi sikia kuna video ya hip hop kuna mwana akasema nimeweka milioni 30 hapa. Shida nini?
Utayari tu ndugu yangu.
Yeah.
Yeah, ni utayari. Siwezi nikamzungumzia mtu, lakini mimi naamini hizo hela wanazo. Lakini sasa upo tayari kufanya hiko kitu kwa sababu video inaongeza kweli thamani yako wewe msanii. So mtu ukiwa tayari mbona unafumua? Yaani inawezekana msanii wa hip hop ukimuuliza mmoja mmoja anaweza akakwambia bwana hii hapa video ya milioni 30. Yeah. So utayari, usimpangie mtu hela yake bwana.
Mtu anachoka kuona kuna video dakika 4 30 mambo.
So 30 hapa hapa zinafika hadi 60.
Video yako gani ambayo imezidi thamani ya milioni 50?
Nina Suchu Inos.
Nani anaweza kulicheza?
Suchu Inos.
Ile si kwa ni indoor ile.
Wandewa. Enjoy inakaribia.
Folex, asante ndugu yangu. Hakika asante kwa time yako.
Kwa kwenye milioni 50 pale ya kushutia video unabaki na ngapi?
Rich bwana. Kwa hiyo unataka hela za watu?
Kwa haraka haraka. Hivi hiyo ni ile budget ya kwenye video au ndo na wewe makato yako yako humo humo kama VAT?
Rich, mbona unapenda hela za watu lakini?
Eh?
Rich.
Chukua pati yako basi.
Folex, asante sana kwa time yako. Yes, naamini kwa yote ambaye alikuwa anasikia ameenjoy kweli kweli nafikiri.